Mudavadi kwa mara nyingine tena ameshinikiza azma yake ya kuwania urais mwaka 2022. Aidha, Mudavadi amepuuzilia mbali madai ya kuachiwa nafasi ya kuelekea Ikulu mwaka 2022, akisema wananchi watatoa uamuzi wao kutokana na sera za kila kiongozi. Mudavadi ameongoza viongozi wengine akiwamo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, ambapo walihudhuria ibada ya misa Imenti Kaskazini katika kaunti ya Meru. Matamshi ya Mudavadi yanajiri siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukutana na viongozi Musalia Mudavadi wa ANC, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU.
Katiririka kama mvua. Mimi nawaomba tukienda mbele, vile mlimpatia kura, muniangalie vizuri. Nataka nisisitize, mimi sijauliza mtu yeyote to step down for me. Wacha tuende kwa uwanja, tuonane kwa uwanja. Mwananchi ndio ataamua kwa njia ya kidemokrasia.
Kwingineko, mtazamaji.